Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru MUNGU kwa ajili ya wingi wa fadhili zake. Siku nyingine tena ametujalia kujifunza neno ambalo litatufundisha umuhimu wa kulinda anga la kwako kama mteule, kama mtakatifu, kama mwamini juu ya ufalme wa mbinguni. Upo umuhimu mkubwa sana wa kulinda anga la kwako kama mwana maombi. Anga ni kitu cha thamani sana kwa mwana maombi. Tunajifunza kupitia mtumishi wa MUNGU Danieli, wakati ameingia kwenye maombi ya kwake, MUNGU alikwisha kumjibu tangu siku ya kwanza, lakini aliendelea mpaka siku ya 21 kwa sababu ya majibu ya kwake kuzuiwa. Kwa hiyo ndani ya roho yake bado akawa anadai kwa sababu anga lilikuwa limezuiwa. Kumbe majibu yakija hata ndani ya roho yako, una uwezo wa kuhisi tulizo, wa kuhisi amani ya kwamba kuna kitu utakuwa umepokea rohoni. Tunajua kabisa ukisoma kitabu cha Warumi, maandiko yanatufundisha kwamba Roho mwenyewe anajua kuugua ndani yetu kuliko vile ambavyo sisi tunafikiria kwamba tunaugua, kubeba matatizo. Ana uwezo mkubwa sana wa kubeba tatizo la mtu kiasi ambacho wewe mwenyewe unaweza kuhisi kilichoko ndani yako. Kwa maana hiyo, ana uwezo wa kukuchukulia kuliko vile unavyofikiri unajichukulia wewe. Na ndiyo maana Roho Mtakatifu anapoinuka ndani yako na kuanza ibada, wa nje lazima unasikia kabisa, unahisi ndani yako kinachoendelea ni kitu gani. Kwa maana hiyo, Danieli alizidi kuomba, alizidi kuomba, ingawaje maombi ya kwake tayari yalikwisha kujibiwa tangu siku ya kwanza, lakini ilimgharimu kukaa kwenye maombi siku 21 kwa sababu ndani yake bado anahisi kudai. Sasa ni kwa nini kuna umuhimu wa kulinda anga la mtu? Ni kwa nini kuna umuhimu wa kulinda anga lako? Sawa, ukisoma kile kitabu cha Warumi, Warumi 8:31 mpaka 34 anasema, basi tuseme nini juu ya hayo? MUNGU akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Maana yake MUNGU hawezi kukosa kutukirimia, lazima atatukirimia baraka zake, lazima atatukirimia, ataachilia baraka zake kwa ajili yetu, lakini kwa ajili yake pia. Tukimwomba lazima atasikia na atatujibu. Sawa. 33 anasema, ni nani atakayewashitaki wateule wa MUNGU? MUNGU ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? KRISTO YESU ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa MUNGU, tena ndiye anayetuombea. YESU mwenyewe ndiye anayetuombea. Kwa hiyo hakuna anayeweza kutuhukumia adhabu, kwa kuwa KRISTO mwenyewe ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu. Kwanza kabisa, mteule wa MUNGU, mtumishi wa MUNGU, hakuna wa kumhukumia adhabu isipokuwa KRISTO alitubebea mashutumu hayo. Yeye ndiye ana uwezo wa kutuhukumu kama watumishi wa kwake. Lakini pale juu anasema, MUNGU akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Tukimwomba anasikia, tukimuita anaelewa, yupo karibu, tukimtafuta tutampata. Kwa sio mchoyo kwetu. Ili tumpate MUNGU, anga la kwetu lipate kuwa safi. Sawa. Kupitia Danieli, maandiko yanatufundisha Danieli alikuwa mtakatifu kabisa, mtakatifu kabisa, mtumishi wa MUNGU safi na salama kabisa, lakini anaomba anga likazuiwa. Yupo kwenye maombi, anga likazuiwa. Sasa ni mahali pa kujifunza. Ni mtumishi wa MUNGU safi kabisa na yupo kwenye maombi, alafu anga likazuiwa mpaka siku ya 21 ndipo anapokuja kupata msaada kwa kupitia malaika Mikaeli. Ndipo Gabrieli apate nafasi, malaika wa MUNGU huyu mwaminifu kabisa alete ujumbe kwa Danieli kwamba umejibiwa. Lakini ni tangu siku ya kwanza, ila adui alikuwa amezinga pale juu nisiweze kupita. Ila yupo jemedari Mikaeli ambaye amepigana sasa, nikapata mpenyo mdogo tu nikaweza kupita nikuletee ujumbe huu.
Hapo sasa ndipo Danieli akapata tulizo ya kwamba amejibiwa. Yeye sasa ndio aanze kuchukua jukumu la kuomba sasa toba na rehema tena juu ya anga la kwake. Asante. Pointi ya pili, Mathayo 2. Mathayo 2:2 anasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Mstari wa 7 mpaka ule wa 9 unasema hivi: Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota, akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Mstari wa 9. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Mamajusi wakatafuta namna ya kuiona ile nyota, wakaulizia. Nyota ya Bwana Yesu ilionekana mashariki, lakini haikuonekana mashariki chini, ilionekana mashariki angani. Sawa. Ilipoonekana mashariki angani, haikuonekana tu kama nyota, ilionekana ya kwamba ni nyota ya kifalme. Kwa maana hiyo, zipo nyota nyingi zinaonekana angani, lakini kila nyota inachambuliwa kulingana na mamlaka iliyobeba. Zipo nyota nyingi zinaonekana angani za watu, lakini kila nyota inachambuliwa kulingana na mamlaka ya kiutawala iliyobeba. Kwa maana hiyo, wakina mamajusi wapo na wanasoma nyota za watu angani na wanatazama zimebeba vitu gani, wanaenda kuzidadisi. Na wapo wafalme ambao hao wafalme wanalinda mamlaka zao kulingana na nyota zinazozaliwa upya. Kuna wafalme ambao tayari walishashika mamlaka kulingana na vile walivyoitwa, na tayari wanadadisi kila siku. Je, kuna nyota nyingine ya kifalme imezaliwa itakayokuja kunipiku? Je, kuna nyota nyingine ya utawala kama wangu iliyozaliwa inayoweza kuja kunipiku? Maana hakuna mfalme anayefurahia kutoka kwenye kiti. Na ndiyo maana unaona sasa hivi uchu wa madaraka umetawala kila mahali, mpaka madhabahuni. Watu wapo radhi walogane ili tu wakae pale madhabahuni, lakini wamesahau ya kwamba ufalme ule wa madhabahuni kanisani ni ufalme wa mbinguni, sio wa duniani. Watu wapo radhi wakatoe kafara ili ya kwamba wasimame pale kwenye madhabahu ambapo watu wa Mungu wanaenda kutoa sadaka, wanalia usiku na mchana wakiamini wanamlilia Mungu, wanaenda kutubu pale. Kumbe mwingine amefanya kafara ili asimame pale ajitafutie mkate na sio kuzikomboa roho za watu wa Mungu. Wengine wapo radhi kuua watumishi wa haki na kuharibu huduma za watumishi wa haki ili ya kwamba wao watawale ile miji, ile mitaa, wakijiita watumishi wa Mungu, kumbe sio watumishi wa Mungu, wala Yesu Kristo hawatambui. Ni jambo la ajabu sana. Sasa nyota ya Yesu alipozaliwa ilionekana angani mashariki, haikuonekana chini. Na mamajusi wasoma nyota walitambua kuna nyota imezaliwa, imekuja duniani. Sawa. Kwa maana hiyo, wakati ule Kristo alikuja, kikaonekana kitu kipya kabisa kimezaliwa ulimwenguni. Asante. Pointi ya tatu, Ayubu 22:21 anasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Sawa. Sasa siku zote maandiko yanatuambia kwa kuwa sasa sisi ni wana wa Roho, tunaenenda kwa Roho, tuwaze yaliyo juu, tusiwaze yaliyo chini, kwa sababu sisi ni wa juu, wala sisi sio wa chini. Mungu wetu siku zote tunajua ni Mungu aliye juu, wala sio Mungu aliye chini. Mbingu siku zote tunabaki kujua kwamba ufalme wa mbinguni ndio ulioko juu, wala sio ulioko chini. Maandiko yanatufundisha kwamba Ibilisi alipotupwa alitupwa kutoka juu akatupwa chini. Sasa tunaambiwa tumjue sana Mungu ili tuwe na amani. Maana yake tukimjua Mungu tunapata kuwa na amani.
Tunawezaje kumjua Mungu ikiwa anga limefungwa, ikiwa anga linatawaliwa na mfalme wa uweza wa anga kama Waefeso 2 inavyotuambia? Maana yake aliye juu yetu wakati ule sio Mungu, bali ni mfalme wa uweza wa anga, yule mwana wa uasi, mwana wa hasira mbele za Mungu. Maandiko yameshasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Maana yake ni kwamba unakumbuka kabisa wakati ule ambao Danieli alikuwa anaomba, alikuwa mtakatifu na Bwana alikuwa upande wake, lakini kuna kizuizi kilitokea pale juu. Mtakatifu huyu wa Mungu kuna namna alishindwa kulitetea anga lake. Ni kweli Bwana yuko upande wake, lakini kwa nini anga lilizuiwa? Kwa maana hiyo tunapaswa tuwe na nafasi ya kulitetea anga kila wakati, ili ya kwamba tunapomuita Bwana akae upande wetu, anga liwe huru, kwa kuwa yeye atakuwa juu yetu. Kwa sababu hata pale unatambua kabisa Bwana alikuwa upande wa Danieli, na ndiyo maana Gabrieli akaleta majibu. Maana yake Bwana alikuwa upande wake kabisa, na ndiyo maana sasa ikatokea malaika Mikaeli amekuja kumpigania Danieli. Maana yake Bwana alikuwa upande wake kabisa. Lakini wakati ule Bwana yuko upande wa Danieli, juu yake zipo falme zilizokuwa zinapambana. Na ijulikane kabisa sio kwamba Mungu hakuwa juu ya Danieli, alikuwa juu ya Danieli, lakini kuna ambaye alikuja sasa kuanza kupigana na wajumbe wa Bwana. Kumbe tunapoomba majibu yanaachiliwa, lakini kuna ufalme mwingine unaopambana na malaika wa majibu ambaye ni Gabrieli. Kwa hiyo wakati tumeomba lazima tukumbuke kulikomboa anga ili ya kwamba malaika apate nafasi ya kuja na kuleta ujumbe, malaika apate nafasi ya kutupigania vyema, ili kile kinacholetwa kiletwe katika hali ya usahihi na kwa wakati na kwa uaminifu. Kwa maana hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kulitetea anga la kwetu kila wakati. Sawa. Pointi ya nne. Pointi ya nne. Mwanzo 8:20 na 21 anasema, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumburudisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Mungu baada ya kuadhibu sasa nchi kwa wakati ule, Nuhu akatumika kuwa mkombozi wa vile alivyoweza kuvichukua. Mungu akavifanya kama malimbuko, vije kuzaa kama mbegu, vije kuzaana upya. Nuhu baada ya kutoka kwenye safina akaja kumtolea Mungu sasa sadaka ya kuteketeza. Ile sadaka alitengeneza, aliitoa mbele za Mungu ya kwamba ni kama malimbuko ya vile vitu alivyokuwa amepewa wakati ule. So yeye ndiyo kama aliyekuwa amekabidhiwa kizazi kipya kwa wakati ule. Kwa maana hiyo akaitoa ile sadaka ili kumwalika Mungu duniani upya kwa ajili yao, kwa ajili ya kile kizazi kipya. Ndipo hapo Mungu, maandiko yanatufundisha Mungu alipendezwa na ile sadaka, alihisi amani na kizazi hiki kipya. Na kwa kuwa alitambua ya kwamba mioyo ya wanadamu imebeba mawazo mabaya, akaahidi ya kwamba hata ilaani tena nchi. Mungu alilaani nchi kwa sababu ya mwanadamu, na akatambua ya kwamba si vyema, kwa sababu anasema maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Hata ilaani nchi tena kwa sababu ya mwanadamu, nchi ataiacha, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Anasema wala sintapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Hatapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama alivyofanya.
Mungu aliumia sana. Hawa wanadamu ambao walimtenda ubaya wa design ile, unajisi, uchafu wa design ile, ikiwa yeye ni mtakatifu, ilimuumiza sana. Akaamua kuangamiza kile kizazi. Lakini alipofanya, alikuja kujua haina haja ya kufanya vile, maana tatizo ni ubaya ulioko ndani ya mioyo ya wanadamu ambao adui aliupanda tangu kula lile tunda. Akaahidi hata adhibu tena nchi kwa laana, wala hatapiga tena chochote kilicho hai baada ya haya, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Sawa. Ukisoma Mwanzo 9:12 mpaka 15, anasema Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilicho pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Ishara ya agano kati yangu na nchi. Kumbuka, mwili huu wa mwanadamu umeumbwa kwa tope. Maana yake Mungu akisema kwa nchi, maana yake hata huyu mwanadamu, matendo ya mwili ndio yaliyomfanya Mungu akaadhibu nchi. Maana yake Mungu amerehemu, hatafanya hivyo tena. Mstari wa 14, hata itakuwa nikitanda wingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni, nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili. Mungu alihurumia kila kiumbe, akasema hatarudia kufanya hivyo tena. Kwa nini Mungu alitoa ile sauti? Kwa nini Mungu aliachilia ahadi hii kubwa ya amani kiasi hichi? Aliiachilia kwa sababu ya harufu nzuri ya sadaka aliyotusaidia kuitoa mtumishi wa Mungu Nuhu. Ile sadaka ikamburudisha Mungu, ikamfurahisha Mungu. Mungu akaitoa ahadi ya design hii. Ni kitu ambacho sisi wengi tuliookoka tunakuwa hatukielewi, lakini hakuna kitu kizuri Mungu anakipenda kama matoleo. Na ndiyo maana moja ya Mungu kusema ajaribiwe ni matoleo. Matoleo ya mwenye haki Mungu anapendezwa nayo sana. Na ndiyo maana Nuhu alipoitoa sadaka kama mwenye haki, ile kwamba amemtanguliza Mungu kabla hajaanza chochote kwenye nchi, akamtanguliza Mungu. Mungu akasikia harufu nzuri. Aliposikia harufu nzuri ya ile sadaka, aliona moyo wa Nuhu kwa ajili ya nchi. Alipoona moyo wa Nuhu kwa ajili ya nchi, aliamua kufuta laana, akasema sintailaani tena nchi kwa ajili ya mwanadamu, kwa sababu mawazo ya mwanadamu, mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Mungu akatangaza amani kuanzia wakati ule. Na alitangaza amani kwa sababu gani? Aliachilia na ishara. Maandiko yanasema waaminio wataambatana na ishara hizi. Unaona pale Mungu akaiachilia ile ishara ili kila mtu aaminie ajue ya kwamba Mungu hatafanya hivyo tena. Mlango wa 9 mstari wa 6 unasema, atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Nanyi zaeni mkaongezeke, zaeni sana katika nchi, mkaongezeke ndani yake. Hili ndilo linalopelekea leo laana hii ndiyo iliyotawala sasa, kwamba watu wataadhibiana wao kwa wao. Mpaka leo tunaona wanadamu wanauana wao kwa wao, wanadamu wanamalizana wao kwa wao. Mtu akielimika zaidi ya mwenzake anatumika kumwangamiza mwenzake. Mtu akifanikiwa zaidi ya mwenzake anatumika kumwangamiza mwenzake. Na akimwangamiza mwenzake, maandiko yanasema hiyo damu haitanyamaza, na yeye aliyefanya vile ataangamizwa na mwenzake. Kwa hiyo ni jambo la kuelewa. Laana Mungu alisema hatafanya yeye, lakini hapa ametoa onyo kwamba atakayemwaga damu ya mwenzake na yeye itamwagwa na mwenzake. Kwa hiyo ni eneo tu la kufahamu.
Kwamba Mungu alisema hata laani, hata piga, lakini onyo alilotoa, mtapigana wenyewe kwa wenyewe, mtamalizana wenyewe kwa wenyewe. Turudi kwenye upinde wa mvua. Kwa nini Mungu aliachilia upinde wa mvua mawinguni? Kama ishara ya kutangaza amani baina yetu sisi na yeye, baina ya nchi na yeye. Ukisoma kitabu cha Ezekieli 1, Ezekieli 1:28 anasema hivi. Ezekieli anasimulia alichokuwa anakiona kwenye maono. Anasema, kama kuonekana kwa upinde wa mvua ulio katika mawingu siku ya mvua, ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwa mwangaza ule pande zote. Kama kuonekana kwa upinde wa mvua ulio katika mawingu siku ya mvua, ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwa mwangaza ule pande zote. Ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwake mfano huo wa utukufu wa Bwana. Nami nilipoona nilianguka kifudifudi, nikasikia sauti ya mmoja anenaye. Kwenye kile kitabu cha Ufunuo tuliwahi kujifunza kwa nini anasema nikasikia sauti ya mmoja anenaye. Maana yake hakupata nafasi ya kuona sura ya Mungu, lakini alipata nafasi ya kuona uwepo wa Mungu. Anasema ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwake mfano huo wa utukufu wa Bwana. Maana yake ni kwamba kuonekana kwa ule upinde wa mvua kwenye mawingu pale Mungu alipotutangazia amani ya kwake, maana yake ni kwamba Mungu anapendezwa sana na uwepo wa mwanadamu kuwepo duniani kwa ajili ya kumpa yeye utukufu na sio kwa ajili ya kumtenda ule uovu. Sasa Mungu alipofanya vile, ile sadaka ya Nuhu mbele ya safari ilituwezesha kumpata Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo. Na ndiyo maana Mungu naye akatuletea zao lake la pekee Yesu Kristo kama malimbuko ya kutupigania, kwamba ile ahadi aliyotupa Mungu aliye hai ya kwamba hatampiga tena mwanadamu kwa gharika kiasi kile, kwa gharika na kwa ubaya kiasi kile, hata laani tena nchi wala kiumbe chochote kama alivyofanya mwanzo, isipokuwa ili Mungu adhihirishe ule utukufu wa kwake kama alivyofanya angani, ya kwamba anataka utukufu na sio laana, ya kwamba anataka utukufu wa kwake utunzwe na sio laana, sio mapigo. Alimleta Kristo ili ya kwamba mwanadamu anapopotea akumbushwe kurejea kwa kupitia damu ya Kristo. Hiyo damu ya Kristo iliyopita damu zote ndiyo inaweza kuturejesha tena, tujikumbuke kwa toba na kwa rehema, alafu mwisho wa siku tutajikuta tumerudi kumpa Mungu utukufu. Na ndiyo maana Mungu akaliweka lile agano ili ya kwamba kila tutakapoliona Mungu anakumbuka. Akisema tu ametanda wingu, mvua inyeshe, akitazama lile agano atakumbuka, akitazama ule upinde atakumbuka agano alilowahi kulifanya kati yake yeye na nchi. Kwa hiyo haitanyesha mvua ya mapigo kama ile aliyoiachia kale. Kwa hiyo tunapaswa kuelewa kwamba Mungu ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa huruma, ni mwingi wa upendo na ni mwingi wa amani. Anapenda amani wala hapendi shari. Anapenda amani wala hapendi mashindano. Anapenda utakatifu wala hapendi machafuko. Na ndiyo maana akaamua kutudhihirishia kwamba alichukia laana, sio kwamba alifanya kwa kupenda, sio kwamba alifanya kwa sababu anafurahi, isipokuwa alifanya kwa sababu anachukia yale machukizo, anachukia ule unajisi. Hakufanya kwa sababu alifurahi, kwa sababu vyote alivifanya kwa ajili ya utukufu wake. Sasa usifikiri alifurahi sana kuja kuvuruga utukufu wake. Na ndiyo maana alipomuona mmoja aliyesimama ambaye ni Nuhu, Mungu aliamua kusamehe upya, akasema sintapiga tena nchi kwa laana kwa sababu ya mwanadamu wala chochote chenye uhai katika nchi. Mungu hata kipiga tena kwa laana. Sasa unarudi kule mwanzo, wakati Ibrahimu akiwa anauliza baba, wakiwa kadhaa, wakiwa kadhaa, wakiwa kadhaa, hiyo nafasi ndiyo Mungu alikuwa anaitamani. Lakini japokuwa ilivuka kwa mzee Ibrahimu, tunaona ilikuja kupatikana kwa mzee Nuhu.
Na unajua ni kwa nini Mungu alimfuata Ibrahimu? Anamjua ni mtu wa imani na ni mtoaji kweli kweli. Ibrahimu mtumishi wa Mungu huyu alikuwa hawezi kwenda mbele za Mungu pasipo kutoa sadaka nzuri kabisa kumridhisha Mungu, kwa sababu Mungu tukimwomba hatunyimi, lakini tunapaswa kuheshimisha ukuu wa Mungu. Alikuwa na tabia ya kuheshimisha ukuu wa Mungu kwa matoleo yake. Unaona sasa, Nuhu naye alivyokuja akamheshimisha Mungu kwa matoleo. Hakuanza pasipo Mungu, alianza maisha mapya, lakini akamtolea Mungu sadaka. Baadaye ilitusaidia Kristo akaja sasa kama mzaliwa wa kwanza wa Mungu kuupigania ulimwengu upya. Mpaka leo kwa damu ya Kristo tumehurumiwa, kwa damu ya Kristo tumekombolewa. Wanapinga wengi ya kwamba Kristo hana msaada, na wengine wanalipinga Agano Jipya, lakini hawakujua thamani, hawakujua uchungu, hawakujua maumivu aliyokuwa nayo Mungu mpaka akamtoa. Lakini ipo siku ambayo wengi wataomboleza waliomkana Kristo. Ipo siku ambayo wengi watalia waliomdhihaki Kristo, na leo wanatenda mabaya kuliko yale ya Sodoma na Gomora, kwa sababu wamemdhihaki Kristo. Lakini laiti wangejua ya kwamba Kristo alikuja ili ya kwamba kuileta neema, watu wahurumiwe kila siku. Kila wanaporudi kwenye toba na rehema, wanapata nafasi ya kuhuishwa upya, nafasi ya kukombolewa upya, nafasi ya kufanyika kuwa wana upya. Lakini leo wamemdhihaki, watu wamebaki kudhihaki usiku na mchana. Tena wakiona mtu anang'ang'ana kumtafuta Kristo, ndio wanadhihaki kabisa na kutafuta sababu za kibinadamu ambazo hizo sababu hazina maana mbele za Mungu. Wanabaki kujidhoofisha nafsi zao, kujidhoofisha imani zao, wanabaki kushindania udini. Lakini andiko linasema hakuna awezaye kwenda kwa Baba isipokuwa amepita kwa Kristo. Hakuna awezaye kwenda kwa Baba isipokuwa ameanza kwa Mwana ambaye ndiye Yesu Kristo. Wakati unakuja ambao wengi wataomboleza kwa kumdhihaki Kristo. Wakati unakuja ambao wengi watajuta kwa kumdhihaki Kristo. Wakati unakuja ambao wengi watajuta kwa kupigana na makanisa matakatifu. Wakati unakuja ambao wengi wengi watajuta na kuomboleza kwa sababu walibaki kuvunja makanisa, walibaki kuloga makanisa, walibaki kuloga watumishi wa Mungu, walibaki kupigana na watakatifu, walibaki kuvunja ile kweli ya Mungu, badala ya kuvunja hila za adui, badala ya kuvunja nguvu za giza, walibaki kushindana na wale wanaowaona wanainuka kila siku wakitafuta kweli ya Mungu. Na ukiona unashindana na makanisa, unashindana na kweli ya Mungu, maana yake ndani yako kuna nguvu za giza. Ni bora ukakimbilia kwenye hayo makanisa, alafu kuhani mwaminifu aliyekuwa amesimama kwenye lile kanisa, kila ukilitazama unahisi hasira, unahisi uchungu, unahisi ghadhabu, unahisi lisingekuwepo, akakuongoze sala ya toba, ukamwangukie Kristo, kuliko ukashindana na Kristo usiku na mchana, ukaenda ukamkuta kwenye kiti cha enzi anang'aa na huu utukufu, alafu mwisho wa siku ukaambiwa nenda kwenye ziwa la moto. Ni bora leo ukajifunza kuwa na hekima ya mawazo, maneno, matendo yako, kuliko ukaenda kupata kazi ya kutolea hesabu mawazo yako mabaya, matendo yako mabaya, maneno yako mabaya. Wakati huo unatetemeka na kuanguka kwa kukosa kuhimili madhambi ya kwako, kwa kukosa kuhimili udhaifu wa kwako. Hofu mbaya itakutandika, roho mbaya kutoka kwa Mungu itakutandika. Utatetemeka kwa kwenda kuzimu badala ya kutetemeka na kuogopa nguvu za Mungu, kwa kuwa yeye ndiye Mungu atishaye, ambaye anaogopwa hata na mashetani yanatetemeka na kuanguka usiku na mchana kwa ajili yake. Ni wakati ambao tunapaswa kujifunza ya kwamba ni nyakati za toba, kwa kuwa kanisa linakuja kuchukuliwa. Si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa huruma, kama alivyotutangazia hapa ya kwamba aliamua kufuta laana baina yake na nchi, baina yake na viumbe, ili ya kwamba tupate nafasi ya pili. Asanteni sana. Basi usisahau kusubscribe na kutusaidia kushare linki hii ili ya kwamba kila mtu akapate kumjua Mungu wa kweli.